Mimi nilichukulia binadamu ni huruma.
Naam. Amen.
Kuwa Alune nikamleta nyumbani, mimi nilikuwa nalala na mtoto wa Alune Elisha huyo kitandani.
Naam. Naam.
Nilikuwa nalala na Elisha kitandani na changamoto zote za mtoto unaozijua wewe.
Naam. Ndio.
Wakati mimi mwanangu ameshakuwa mtu mkubwa nalala na Guro, mimi nilikuwa nalala na Elisha kitandani.
Naam. Amen.
Elisha alikuwa amwiti Alune mama, alikuwa anamuita Une. Mama yeye ndo aliyekuwa anamuita mama.
Naam.
Elisha alikuwa amwiti mama yake mama. Elisha alikuwa anamuita mama yake Une. Yaani mama yake alikuwa kama dada yake, kwa sababu usione matusi yote mimi ninayotukana na yeyote ambaye amewahi kusali hapo kanisani.
Naam. Naam.
Wingi wa huruma.
Kweli.
Huruma ni hatari sana, jambo likishindikana huruma. Ndio maana wengine mmeamua kuishia kivyenu. Huruma ni hatari sana.
Kweli kweli.
Jambo likiharibika.
Amen.
Ukiangalia Alune na yeye watoto wa mwisho amejifungulia ndani kwangu.
Naam.
Ndani sasa, yeye sio hospitali. Ndani kwangu hao watoto wawili wa mwisho wa mapacha.
Amen. Amen.
Amejifungulia ndani. Mimi kinachoniliza ni imewezekanaje mtu huyo analipa fadhila kwa njia hii? Kwa sababu mimi niwaambia, namna pekee ya kunilipa fadhila mimi ni vile mnavyoweza kuwatendea wengine.
Naam.
Yaani hicho ndo unachoweza kunilipa mimi.
Amen. Amen.
Vile unavyoweza kuwatendea wengine, nilivyokukarimu wewe, nilivyokutendea wewe, nilivyokuchukulia wewe.
Naam.
Yaani ukiwatendea hivyo wengine ndio umenilipa. Nimesikia kulia.
Amen.
Nimesikia kulia kwa sababu katika mambo mengi niliyokuwa nilitamani azaliwe mtu, pia nilikuwa nimetamani angezaliwa mtu hata mwenye huruma tu juu ya utu wa watu wengine.
Naam. Naam. Naam.
Yaani inawezekana asishike vitu vyuma vya moto, inawezekana asiwe na lugha za kukemea mabaya huku nje.
Amen. Naam.
Lakini msingi wa mimi kukemea mabaya kote nakokemea ni vile nilivyoenda, mfano ni maisha ya Alune mwenyewe.
Naam. Amen. Naam.
Namna pekee ya kunilipa fadhila mimi ni vile mnavyoweza kuwatendea wengine. Yaani hicho ndo unachoweza kunilipa mimi.
Amen. Amen.
Vile unavyoweza kuwatendea wengine, nilivyokukarimu wewe, nilivyokutendea wewe, nilivyokuchukulia wewe.
Naam. Naam.
Yaani ukiwatendea hivyo wengine ndio umenilipa. Kwa hiyo
Naam.
nikaenda sambamba na mama yetu Alune, ambapo akawa anatoa ushuhuda wa namna ambavyo amehandle mzigo wa Margaret.
Naam.
Unaona kabisa yani kutoa taarifa za kuhandle vitu vya dunia hii sio injili.
Naam.
Injili sisi hapa tunataka fungua Luka, fungua Mathayo, alafu kuna kodi fulani, kuna lugha za injili.
Naam.
Kwa unaona mpaka alikuwa anajitetea, ingawa nikawa moyoni nasema tu hapana, kwenye ushuhuda ukuonekana umesaidia mtu walau hiyo sasa hivi walishaielewa.
Naam.
Waishaelewa kwamba hiyo ni injili hiyo.
Naam.
Kidogo wewe hilo wamesha kuona ni mtu wa Mungu.
Amen.
Lakini ilibidi ajitetee, ilibidi ajitetee.
Naam.
Ajitetee kwamba jamani, inawezekana waletea vitu vya kimwili, lakini injili nilikuwa na mzigo huu, nilikuwa na jukumu hili, nilikuwa nafanya hiki.
Naam. Naam.
Kimsingi mimi wakati naongea,
Naam.
nimesikia kulia.
Amen.
Nimesikia kulia kwa sababu katika mambo mengi niliyokuwa nilitamani azaliwe mtu, pia nilikuwa nimetamani angezaliwa mtu hata mwenye huruma tu juu ya utu wa watu wengine.
Naam. Naam. Naam.
Yaani inawezekana asishike vitu vyuma vya moto, inawezekana asiwe na lugha za kukemea mabaya huku nje.
Amen. Naam.
Lakini msingi wa mimi kukemea mabaya kote nakokemea ni vile nilivyoenda, mfano ni maisha ya Alune mwenyewe.
Naam. Amen. Amen.
Mimi Alune wakati ana ujauzito wa Dani, baada ya kuona mume wake ni kama kidogo amezama sana, yani mume taabu za mkewe si sehemu ya maisha yake, amezama.
Naam.
Yani wakati huo Walikuwa wanapikia mkaa, wana maduka pale pale Sido, lakini wanapikia mkaa nyumbani.
Naam. Naam. Ndio.
Mke ni mjamzito.
Naam.
Kuna mambo mengi yani naona tu kabisa kula kwao, kulala kwao, kuishi kwao ni shida. Sasa Dani na Elisha walifuatana sana,
Naam. Naam.
tukaona mpaka kujifungua huyu binti itakuwa shida.
Naam.
Ilibidi kama kwa kujipendekeza hivi, nadhani mimi si mtu unayeweza kusema najipendekeza kwa mtu, mimi ni huruma, ila mara nyingi ndo shukrani.
Naam.
Wakati fulani hata aliwahi kuzungumza akasema, "Ah, baba alikuwa anatusaidia mpaka tunasema Freemason."
Ndio. Naam.
Yani mimi namna ambavyo nilitoa maisha yangu, nimetoa maisha yangu kwa ajili ya maisha, kwa ajili ya watu.
Naam.
Ah, unaweza ukatiwa shaka, unaweza ukatiwa shaka kwamba hapana, na biashara nyingine.
Kweli.
Kwa imagine vile ambavyo nilikuwa nawarundika wavuta bangi, Robert ananiletea wavuta bangi na walevi, unakaa nao akina Adonai hao wamekuja shingo limechongoka, hao watu wazuri hivi unavyowaona leo, angekufa.
Kweli kweli. Naam. Kweli.
Aliwahi kutokea binti mmoja, tulihangaika sana, alikuja kuombewa hapo, tulimpeleka Sumbawanga kwa gharama zangu, nilimpeleka Sumbawanga Nkasi nikiwa naendesha gari mwenyewe, tumekaa na jeneza humo humo ndani.
Naam. Naam. Naam.
Alitufia, walileta kumwombea rafiki. Pamoja na hilo, tulipofika kule ilikuwa watuue kule, ilikuwa watuweke gerezani kule, tumeua mtu wao.
Naam. Naam.
Walikuwa wanasema azikeni huko huko, kumbe wanataka zike ili kesi iwe kubwa zaidi.
Naam.
Baadaye alikuwepo Mwasuka yule babake Amoni, hekima ikamjia akasema, hapana, hii neno zikeni huko huko.
Ndio.
Tulikuwa na mama yake yule mtoto mpaka anakufa.
Naam.
Hiyo neno zikeni huko huko, hiyo neno ni kama ina mtego, huyu mtu apelekwe kwenda kule, tunakuta kabisa anasema mwili usiingizwe ndani.
Naam. Naam.
Sijui tunataka kabla hawajazungumza wakakosea, wakanipa nafasi kuzungumza, nikatoa kisa cha huo mwili tulivyouokota, huyo mtu tulivyomuokota.
Naam. Ndio. Naam.
Baada ya pale ndo wakaanza kusemezana wawili wawili, watatu watatu, kumbe mchungaji mwema sana, tungekosea sana, kumbe tulikuwa tumekosea sana, kumbe tulikuwa huyu mwema.
Naam.
Ndo wakachukua ule mwili usiku, tumechoka usiku saa 7 saa 8 ndo akachukua mwili kuingiza ndani.
Naam. Naam.
Hao watu wote ambao tulikuwa tumewakusanya hapo walikuwa wazuri sana, unaniona wako hai.
Naam. Naam.
Angekufa yeyote. Haruna hicho anachoshukuru kwamba Margaret, namshukuru Mungu amemwokoa.
Naam.
Huduma zote moyo wa Haruna wote aliyojitoa kwa Margaret, wote wote ndugu za Margaret wote wanashukuru, wanamuona ni mtu wa Mungu.
Naam. Naam.
Angekatikia hapo, angefia hapo.
Naam.
Ungejua huruma, huruma ni hatari.
Kweli kweli.
Yaani ndo ungejua huruma ni hatari. Ndio maana watu wengi wameamua kushughulika na mambo yao, kwa sababu huruma ni hatari,
Kweli.
ni hatari.
Naam.
Sasa mimi Haruni nilichukua kwa namna ambayo ndani utaingiza ni kujipendekeza.
Naam.
Mchungaji anataka Robert ana pesa. Hapana, kipindi kile nilikuwa na pesa huenda hata kuliko Robert,
Naam.
lakini humo ndani ilikuwemo pengine kuna maneno mengi yangekuwemo humo ndani. Mimi nilichukulia binadamu ni huruma.
Naam. Amen.
Kwa Haruni nikamleta nyumbani. Mimi nilikuwa nalala na mtoto wa Haruni Elisha huyo kitandani.
Naam. Naam.
Nilikuwa nalala na Elisha kitandani na changamoto zote za mtoto unaozijua wewe.
Naam. Ndio.
Wakati mimi mwanangu ameshakuwa mtu mkubwa nalala na Guro, mimi nilikuwa nalala na Elisha kitandani.
Naam. Amen.
Elisha alikuwa amwiti Haruni mama, alikuwa anamuita Une. Mama yeye ndo aliyekuwa anamuita mama.
Naam.
Elisha alikuwa amwiti mama yake mama. Elisha alikuwa anamuita mama yake Une. Yaani mama yake alikuwa kama dada yake, kwa sababu malezi na na damu ziliendana sana.
Naam.
Na mama yenu na mama Wokovu.
Naam.
Viliendana sana, yani Elisha
Naam.
Ila mama yake ndo alikuwa anamuita Une. Mpaka akajifungua kakaa nyumbani, ndo nikamwita Robert sasa kumfunda.
Naam. Amen.
Nikamwambia brother, mmeshakaa hapa nyumbani?
Naam.
Umesha, hata kama wewe ulikuwa ukai hapa, lakini umesha kuja kuja sana hapa.
Naam.
Umejifunza nini?
Naam.
Ndio ilibidi aanze kusema kwa kweli nimejifunza moja mbili tatu, kwa kweli moja mbili tatu. Ndo nikaanza kumwagiza, haya brother, si umeona tunapikia jiko la gesi?
Naam.
Ununue jiko la gesi.
Amen.
Ununue hiki. Kwa jiko la gesi la kwanza Robert kwanza kununua kwa mke wake na mengineyo.
Naam.
Alinunua kwa kuagizwa na mimi. Haruna anapoondoka nyumbani ndo akaanza kuonja hayo maisha mengine.
Amen. Naam.
Lakini wakati wamejifunza vitu vingi kwa njia nyingi ya hatari kama hiyo. Nimekwambia huruma ni nzuri jambo likifanikiwa.
Kweli.
Huruma jambo likishindikana.
Naam.
Usione matusi yote mimi ninayotukana na yeyote ambaye amewahi kusali hapo kanisani.
Naam.
Wingi wa huruma.
Kweli.
Huruma ni hatari sana jambo likishindikana huruma. Ndio maana wengine mmeamua kujiishia kivyenu. Huruma ni hatari sana.
Kweli kweli.
Jambo likiharibika.
Naam.
Lakini moja ya kitu ambacho mimi nimesikia kulia kabisa wakati Haruna anahadisia.
Naam.
Nimeona Haruna mizigo aliyobeba ya watu.
Naam.
Wale akina Rebeka Songea.
Naam.
Wale wanasemaga mimi ni mpagani.
Ndio.
Mtu aliyeokoka kabisa pale kanisani Mbeya ni Haruna.
Naam.
Lakini hawajui Haruna alitengenezwa na nani.
Naam.
Alitengenezwa kwa njia gani awe mwema hivyo.
Naam.
Lakini wale Haruna amejifungulia kwenye gari yake, kwenye gari yao.
Amen.
Alipojifungua uchungu na Mwanza alikuwa ndani kwenye chumba changu. Alipojifungua alirudi akakaa kwenye chumba changu. Hayo yote hakuna wanalojua kuhusiana na mimi ni Mpentekosti, mimi ni mlokole.
Naam.
Wanamjua Haruna kwamba pale Mbeya, yani mtu aliyeokoka tu kabisa mwenye wito.
Naam.
Ni Haruna. Mimi kwangu sishindani. Na mimi ningetajwa nimeokoka.
Naam.
Kilichoniliza na shangaa.
Naam.
Imetokeaje mtu mwingine awe na huruma hivi kwa watu wengine? Ukiangalia akina Lugano, akina Margaret sio ndugu, akina Lugano wana ndugu Kyela.
Naam.
Sio ndugu, lakini wanachagua huyu mtu akajifungulie kwa Haruna.
Amen.
Ukiangalia Haruna na yeye mtoto wa mwisho amejifungulia ndani kwangu.
Naam.
Ndani sasa yeye sio hospitali. Ndani kwangu hao watoto wawili wa mwisho wa mapacha.
Amen.
Amejifungulia ndani. Mimi kinachoniliza ni imewezekanaje mtu huyo analipa fadhila kwa njia hii? Kwa sababu mimi niwaambia, namna pekee ya kunilipa fadhila mimi ni vile mnavyoweza kuwatendea wengine.
Naam.
Yaani hicho ndo unachoweza kunilipa mimi.
Amen. Amen.
Vile unavyoweza kuwatendea wengine, nilivyokukarimu wewe, nilivyokutendea wewe, nilivyokuchukulia wewe.
Naam.
Yaani ukiwatendea hivyo wengine ndio umenilipa. Kwa hiyo ukiangalia Haruna yuko tayari kujiriski kwa namna hiyo. Mimi nakwambia hao watoto huyo nani huyo watoto wa Injili sio na nani?
Naam.
Hata majina niliwapa mimi.
Amen.
Hao wamejifungulia ndani.
Naam.
Ndani sisi tunaendelea na ibada.
Naam.
Jumapili.
Naam.
Jumapili tunaendelea na ibada, wao wanajifungua ndani, sebuleni hapo ndani, hapo hapo hiyo nyumba hiyo hapo alipo na piti hapo.
Amen.
Hatari kiasi gani?
Naam.
Lakini leo hii unamwona mtu huyu kwa jinsi alivyofadhiliwa amekuwa mtu wa kufadhili watu wengine.
Amen. Amen.
Pamoja na mafundisho mengine ambayo aliendelea nayo, ukweli.
Naam.
Mimi kama kuna kitu tu nilikuwa nimetaka, nitaka tu bandika bandua za wazazi na Ili tufunde watoto.